WACHOKONOZI.
Nilikuwa naangalia huku mtandaoni nafanya research.
Mm.
Naona viklipu vya mabinti wa chuo kikuu, nimeona wengine wanasema eti usiolewe na mwanaume ambaye hajasoma sayansi. Baba yako alisoma sayansi?
Hapana.
Mama yako alisoma sayansi?
Hapana.
Eh? Haya, kuna kengine nimeona kanasema mwanafunzi anatoka chuo kikubwa tu hapa Tanzania.
Mm.
Kameposti clip kanasema wanaume matajiri wanapenda pisi za namna hii, pisi nyembamba.
Mm.
Msomi wa chuo kikuu karne hii anajiuza online kwamba yeye ni pisi ya matajiri.
Mm. Mm. Msomi huyo.
Mimi sina shida na kujiuza kwake.
Mm.
Shida yangu ni kama huyu ndiye mama anayetuzalia watoto wetu kesho.
Okay,
Do you think we have Africa?
si Afrika imekufa.
Afrika hii ambayo watoto wanaenda shuleni kwa skuli basi na hawajui kufungua hata tairi ya hiyo basi.
Mm.
Ila good morning mami, going to school home, drink porridge.
Si unajua stadi za kazi ni somo la ziada.
Swali, mtoto anapanda skuli basi anajua kufungua tairi?
Hapana, au mambo ya mafundi.
Sasa unaniambia hapo una bara?
Bara limekufa.
Una bara? Hamna bara.
Bara.
Mtoto anasoma English medium ili baadaye afanye nini kupitia English medium?
Si unajua kuongea Kiingereza.
Alafu kisha ongea.
A connect na dunia. Si unajua lugha ni international hii.
Sasa Afrika yenyewe ni dunia ambayo imetushinda mpaka sasa hivi kuishi.
Hii yetu tu hii.
Mpaka sasa hivi Waafrika toka uhuru hawajaweza kuishi Afrika. Hatujaweza. Yaani mimi nikiangalia hali ni mbaya kuliko wakati ilivyokuwa.
Mm.
Maana nikiangalia siasa za Afrika, vijana wa Afrika wanatumika kusupport. Kilichotokea Kenya, hawa vijana waliingia barabarani wakaandamana wakaenda kuvamia.
Mm.
Bosi, nilikwambia wale ni wapumbavu tu.
Mm.
Wamebadilisha nini?
Amna, lakini naona Ruto ametetemeka kidogo.
Ametetemeka na nini?
Si ameipoza hiyo hali ya kawaida.
Hajaipoza. Ameamua kureceive.
Mm.
Hajataka kureact. Ameamua kureceive kwamba haya mafala ngoja nitulie tu.
Okay.
Tuyaite, tufanye nayo mikutano, tuyabembeleze, mengine tuyape posho. Divide and rule method.
Okay.
Wamebadilisha nini sasa? Walichobadilisha. Madai waliokuwa wanasema yamebadilika hamna sasa.
Mm.
Yeah. Umeona? Kwa hiyo ukiangalia unaona, ukishaona generation ya vijana wa Afrika hawawezi kujipambanua.
Mm. Mm.
Afrika sasa hivi ukimsimamisha kijana hapa nje, umuulize ile nyota inaitwaje ajui.
Mm.
Sasa hivi tukitoka hapa, nyota inaitwaje ajui.
Mm.
Ukimuuliza hapa mvua unavyoangalia hali ya hewa mvua itanyesha lini ajui.
Mm.
Unaniambia una bara hapa.
Kwisha.
Mchukue binti ambaye sasa hivi anatengeneza kucha zake pale, mwambie hivi, unavyoona hali ilivyo, unahisi mvua itanyesha lini?
Kwani.
Ajui. Anakuambia hiyo sikusoma kwenye geography.
Mambo si ni ya wakulima huko wanaotaka kulima.
Anakuambia ni wakulima. Kwa nini nakwambia Afrika imekufa? Mimi kwa research zangu naweza kukuambia kwamba toka mfumo wa dini na shule vimeingia vikakolea kwenye akili za watu.
Mm. Mm.
Waafrika kwa asili tunaita ni sensitive people na wako aware. Waafrika wako aware.
Mm.
Ndio maana zamani tulikuwa tunaishi na tembo na hatuwaui.
Mm.
Mzungu alivyoanza kutuingizia unyang'anyi na ukatili, tukaanza kuua wanyama wetu.
Mm. Mm.
Kama sasa hivi ambapo baadhi ya wazungu wameshaingiza hiyo mifumo hapa, tumeua mbegu zetu, tumeua kuku wetu wale wa asili.
Mm. Mm. Mm.
Sasa hivi kuku hadi tuchome sindano na tunaona ni sifa.
Kwamba ni ustaarabu.
Sio, umenipata? Tunaona ni sifa, lakini bila kujua kwamba vitu vyote hivi ambavyo tunatumia vyote tunavipeleka mwisho wa siku kwenye madawa huko hospitalini.
Lakini kuna issue ya vijana kuhusu kujitengenezea system na mifumo yao ya maisha. Vijana wako based sana kutafuta hela ya kula, giza linaingia, wanaamka asubuhi hela ya kula, wakipata ya kula giza linaingia, siku zinakwenda. Hii changamoto imetokea wapi? Watu kutotulia na kufikiri na kutengeneza mifumo ya maisha. Kuna baadhi ya kazi kwa kweli kwa vijana ni kweli wanatakiwa wazifanye kwa sababu hawana mitaji, lakini zinatakiwa ziwe temporary. Unadhani kwa nini vijana hawaamui basi kufanya vile? Ni malezi, elimu au ni nini?
Malezi, elimu, dini ndivyo viliua vyama vya ushirika, ndivyo viliua harambee.
Mm. Mm. Mm.
Waafrika tulikuwa tunaishi kwa harambee, tunaishi kwa vyama vya ushirika.
Mm-hmm. Mm.
Dini ikasema kila mtu abebe msalaba wake mwenyewe, harambee haituhusu.
Mwenyewe, shule
Shule ikasema kila mtu afaulu kwa maksi zake, awe Tanzania wani, aende chuo kikuu, divide and rule, kwisha habari yetu.
na apewe tiki yake mwenyewe. Okay, wani. Okay, apambane.
Na ndio maana Watanzania ukisikia anasema mimi na matatizo ya kiuchumi, fedha zangu hazikai.
Haki ya nani? Mm.
Swali unamuuliza swali, pesa zako unazitafuta wewe na nani?
Mhm.
Kwa sababu hata BOT hayupo governor mwenyewe, yuko na wenzake.
Mhm.
Rais hayuko mwenyewe, ana waziri mkuu, ana makamu wa rais, ana mkuu wa majeshi, ana bodyguard.
Mm. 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 Mm.
Wewe una nani? Rais ana washauri.
Hata huyo Mungu kuna utatu mtakatifu.
Wewe una Mungu mwenyewe, huyo ndugu Mungu naye ana utatu mtakatifu, ana malaika Gabrieli wanaomlinda, wakina Michael wako pale, yuko na mke wake Bikira Maria, wanaendelea kufanya mambo yao.
Baba, mwana, kwa kina Michael wapo pale.
Si umenipata? Sasa wewe Mwafrika usiyejielewa, unadhani maisha yako unajipambanua mwenyewe kwa kuuza mangogo.
Hiyo ni mbaya. Okay.
Si umenipata?
Kwa hiyo maisha sio mwenyewe.
Mtu anadhani akiuza mangogo yake amekaa na jamani mangogo mapilipili, anaona ametoka. Mtu akiwa anaendesha ile bodaboda lake anaona ametoka. Lakini jiulize swali, wale wanaokuletea hiyo bodaboda ni mtu boda, kiwanda cha mtu mmoja unajua?
Hapana.
No, ni corporation.
Hapana, hapana, ni corporation.
Mchina anakuja kutengeneza barabara aje yeye na baba yake.
Ah ah.
Ni corporation, ushirika wa watu.
Katumwa.
Sisi hapa kila mtu anataka afanye kitu chake mwenyewe, kwa sababu dini ilituambia kila mtu abebe msalaba wake mwenyewe.
Kaduka kake.
Kwa hiyo Mangi akiwa na kaduka kake amefungua anatuuzia michele hapa mtaani, anaona yeye ametoka.
Mm.
Lakini akifa kaduka na kenyewe kamekufa.
I see.
Nobody atakuja kujua kwamba Mangi alikuwa amefungua kaduka.
Mm.
Umeona?
Mm.
Kwa hiyo kama hatushirikiani kujijenga kimaisha, hatuna bara.
I see. Eh? Sasa najiuliza hii mindset ya unajua nina ushahidi nimeufanya sana.
Yes. Yes.
Nilijaribu kujiunga kwenye baadhi ya vijana kwenye hivi vikundi vya kukopeshwa pesa na nini. Lakini unakuta watu wanajaribu kujiunga, lakini mnajaribu kushare nao ideas, mnaanza hatua ya kwanza, ya pili, mnabaki wawili, baadaye unabaki mmoja, wamekimbia. Lakini pia kwenye kuestablish baadhi ya vitu, watu unawapa idea mfanye pamoja, mnakuwa 10, mnabaki watano, mnabaki watatu, mnabaki wawili, aidha unabaki mwenyewe. Sasa hii ni mindset ambayo inafeli kwa vijana wengi wa Kiafrika. Hii imekuwa ni challenge. Unadhani msingi wa tatizo ni nini?
Msingi ni malezi, dini, shule.
Shule.
Basi. Matatizo yote unayosema msingi uko hapo.
Unadhani tutajikwamua vipi?
Mimi nakwambia kwa sababu gani?
Tutajikwamua vipi?
Watu wengi tokea shule wameambiwa wao ndio wawe vinara.
Ehe. Okay. Top.
Sio wao na watu wengine wawe vinara.
Okay.
Sio umenipata?
Na.
Tokea shule wanataka wao ndio wajipambanue wawe top.
Mm. Mm.
Tumesoma shule, mimi nimesoma shule nimeona.
Mm. Lakini ukatishe, kuna makampuni makubwa kama Meta ama Facebook.
Yes. Yes. Yes.
Mbona tunamfahamu kinara ni Mark Zuckerberg? Mbona tunamfahamu hivi?
Shida sio kinara, ni Mark Zuckerberg.
Eh.
Unajua kuna mtu ambaye anatambulisha utambulisho na watu wanaoendesha utambulisho.
Mhm. Okay.
Sasa Watanzania wanataka watambulishe utambulisho na hawana watu wanaoendesha utambulisho. Sio, umenielewa?
Okay. Kwamba mimi ndio
Unaweza ukatambulisha utambulisho, lakini kama huna watu wanaoendesha utambulisho, utambulisho uliotambulisha ni kelele. Umetupigia.
okay.
Ndio maana Tanzania mtu hapa akipata milioni mia ngapi, bilioni ngapi, kwisha habari.
Mm.
Kwa sababu yeye ametambulisha utambulisho na hana watu wanaoendesha utambulisho.
Mm.
That's how it is. Mimi napenda sana story ya jamaa mmoja anaitwa nani, nimseme tu, Idrisa Sultani.
Mm. Mm.
Alipata mahela huko ya kufanya fanya ngono huko Big Brother.
Eh,
Lakini baadaye akatuambia alifilisika. Labda huo nitumie mfano kwa hai, maana anausema yeye mwenyewe.
of course yeye mwenyewe anausema.
Yeye alitambulisha utambulisho.
Ila hakuwa na watu.
Sawa. Ila hakuwa na waendeshaji wa utambulisho walioutambulisha. That's why akafeli.
Okay. Kwa hiyo kumbe mafanikio sio hela.
Sasa wabongo wanapambana kutambulisha utambulisho.
Kwamba mimi ni mkurugenzi.
Hawajui unatakiwa utengeneze waendeshaji wa utambulisho. Hapa ndipo tunafeli.
Kwamba mimi ni mkurugenzi.
Yes, maana kutengeneza waendeshaji wa utambulisho ni process ya muda mrefu, na Waafrika wana ugonjwa wa kutaka kuonekana.
Okay, mimi
Yes, mimi mwamba, mkurugenzi, CEO.
mkurugenzi, CEO.
Unasikia na zile tuzo zao, CEO.
CEO.
Sasa wanadhani CEO ni kuanzisha kitu alafu ukae pale top useme mimi ni CEO.
Hapana.
Unatakiwa uwekeze muda mwingi kutengeneza waendeshaji wa utambulisho, hata kama haupo.
Watu, hata kama haupo, na uwajali wale watu.
Yes.
Okay.
Shida sio kutambulisha utambulisho.
Mm.
Shida ni kutengeneza watu wanaoweza kuutambulisha utambulisho.
Hapo ndo unatakiwa sasa unapimwa wewe ni kiongozi. Maana hapa unakutana na saikolojia za watu tofauti, za malezi, za madini, za upeo wa akili, mpaka uamue kuwa connect kwenye frequency yako moja, ina take time. Sasa Waafrika wengi wanataka tu utambulisho, watambulike. Vup. Ndio maana Mwafrika akistaafu anawaza anunue gari, ajenge nyumba. Yaani anataka atambulisho, utambulisho. Pup, aonekane nyumba yangu ile, gari yangu ile. No. Watu wa kutambulisha utambulisho unao. Hiyo ndio shida.
Sasa kwa hiyo struggle kubwa ya vijana wa Kiafrika ni kutengeneza platform,
Yes. Kutengeneza watu wa kutambulisha utambulisho.
Okay, utambulisho.
Na ndio maana Tanzania
Na hii ndio inaonyesha ushirikiano. Lakini chuo tunafundishwa kufanya group assignment.
Ile ni kati ya upumbavu mkubwa nimewahi kuona chuo kikuu ni huo.
Unadhani hiyo haisaidii? Haitusaidii Afrika kufufuka.
Na kuambia kati ya upumbavu nimewahi kuona chuo kikuu ni huo.
Group assignment.
Na mimi na hate kuwa kwenye group assignment. Hata wale niliosoma nao wakitazama, I hate it.
Kwa nini?
Kwa sababu what next after group assignment?
Si mna submit?
Yaani tunakutana kusubmit assignment. Mimi maishani mwangu nitaishi na assignment.
Tuna submit.
Muda ambao tunatakiwa tu discuss maisha yetu, tu plan maisha yetu, mimi na discuss assignment. Na discuss tiki.
Lakini hiyo tunafundisha ushirikiano.
Alafu najua sio ushirikiano. Ni upumbavu. Group assignment za vyuo vikuu ni upumbavu. Kwa sababu at the end mimi sasa hivi sijawahi kutumia cheti changu cha chuo kikuu hata kimoja.
Mpaka sasa hivi
sijawahi kutumia na sitarajii kukitumia. Cha kazi gani kwanza?
Labda ukiwa waziri wa elimu unaweza kuomba cheti.
Nafuata nini kwenye kazi ndogo nitafanya duniani ni kuwa waziri wa elimu.
Ndio ndogo.
Kazi ndogo sana.
Si watakuomba cheti?
Sina, nishachoma. Mimi sikaigi na takataka. Sina.
Kwa hiyo utakosa sifa. Huna cheti.
Sawa, mimi na sifa zangu, hata ukininyima zako mimi zinahusu nini?
Waziri wa elimu huwezi kuchagua, huna cheti.
Sitaki. Sitaki. Nikishakuwa waziri wa elimu, what next? Nishaandika vitabu natosha.
Wewe ni waziri tosha.
Mimi ni waziri tosha. Maana waziri wa elimu hana vitabu ambavyo nimeandika. Mimi nimeandika vitabu 116. Waziri wa elimu atoe vyake.
Vitabu 116
mpaka sasa hivi. Na vyote ni conscious. Siandiki gazeti mimi.
Wala kukopi.
Sikopi mimi.
Chat GPT.
Sikopi mimi. Wala simkopi Sheyaya. Waziri wa elimu naye atoe vyake.
116.
116. Alafu tuone waziri wa elimu ni nani. Alafu tuite mjadala na televisheni ya taifa. Pumbavu kabisa. Patachimbika siku hiyo. Walete maji. Na magari ya serikali yawe karibu.
Kwa maji wataita?
Maana kuna mmoja anaweza kabebwa. Itakuwa mbaya.
Naam.
Wachokonozi.